Hii mambo ya unaombea kitu ukiona hakibadiliki unaachana nacho, inakuwa ni hasara kubwa sana. Ni kama kuwekeza mahali, unaanza kulima shamba, ukifika katikati unaacha kulima, unaachana nayo, hujapanda, pesa imepotelea pale. Ukianzia kitu sukuma mpaka kizalike kitu. Amina. Bwana asifiwe. Nilichimba maji, nilikuwa nimeambiwa na Bwana Charo akaniambia hii maji mchungaji, hapa tukifika futi kama 60 ama 70 ama 90 maji itakuwa inamwagika huku. Ikafika 100, 120, 130, nikasema sitaki tena, maana hakuna dalili. Lakini hiyo neno ndio iliniambia, nikakumbuka ya kwamba nikiachia hapo nimepoteza a lot of money, maelfu mengi sana ya pesa. Sina maji na pesa imepotea. So nikauliza halafu namna gani? Wakaniambia tujaribu tena zingine 20 tuone namna gani. Tulipofika I think 150 wakaniambia wameona matope. Kaambia mnanidanganya, wakaniambia matope ndio haya. Tukasukuma, tulipofika I think 165 ukaanza kutoka maji. Bwana asifiwe sana. Wakaniambia tusukume ingine 10, maji lilipuka, ingekuoga hivi na kuangusha. Mahali unachokea hapo mbele ndio kuna baraka kubwa. Sema amen. So hawa wamama waliona ya kwamba kuna shida kwa boma. Ndio nimesema ni vizuri tulipoanzia maombi haya nikasema kitu cha kwanza ni watu wakipitia shida kubwa huwa wanamlilia Mungu, they cry to God na wanalia sana na hii boma inaharibika, kwa kuna mwelekeo. Mungu huinua a deliverer, na deliverer huyu anaweza kuwa hana pesa, hana chochote, ama ni mtu tu wa kawaida tu, anaweza kuwa ni mdogo sana kwa family. Maana wale watu wengi Mungu alitumia kukomboa boma, ukiwachunguza wanasema familia yetu ndio dogo, mimi ndiye mdogo, sina, lakini Mungu anamtumia katika kusimama kwenye pengo. Hallelujah. In short, Mungu hataleta mabadiliko ili unataka kwenu kama hutasimama kwenye zamu hiyo katika jina la Bwana. Sema amen. Kwa hivyo ukichoka ni hasara kubwa sana. Sema amen. Don't give up on your family, don't give up on your children, and don't also give up on yourself. Maana kile ambacho unataka kifanyike kiko kwa kinywa chako. Hawa watoto walikuwa wasichana, the daughters of Fedad, the son of Maheva, the son of Gilead, the son of Maki, the son of Manasseh, belonged to the clan of Manasseh, son of Joseph. The names of the daughters were Mahlah, Noah, Hoglah, Milcah na Tirzah. Walikuwa wangapi? Wasichana ni wangapi? Ni wangapi? Unajua tunaweza kaa hapa na niko peke yangu. Mungu ame make sure ameandika majina yao ili ya kwamba ijulikane ya kwamba kukitokea mtu mahali kwa boma asimame, Mungu atamuheshimu. Sema amen. Na watu wengi wa Nairobi hawataki kuomba, wanataka kuombewa. Na mimi naambianga mtu nitakufundisha kuomba na nitakuombea. So that's the leo ni ya kuja kuomba. Sema ni kuomba. Bible inasema they approached the tent. Weka verse 2. Walikaribia hema ya makutano, the entrance of the tent of meeting. Walikuja kanisani. And he stood before Moses, Eleazar the priest, the leaders and the whole assembly, and he said. Hao wenyewe walijileta. Kama hawangejileta, na usichoke kuambia watu wenu, tuliambiwa hapa na mjini, kuambia tuendeni kwa nyumba ya Bwana tukatafuta msaada. Ukiona watu wenu wanalemewa, waambie hata kama mambo inahitaji pesa, endeni muone mchungaji. Bwana asifiwe. Usichoke kuambia, hata kuambia taki bla bla oh. Maana mwisho utawaambia si niliwaambia. Maana uko na uhakika na Mungu wako. Amen. Walikuja hata Musa hajaitana. Hakuna Mungu hata atasema watu waombe. And they said, tuendelee hapo chini kidogo. Uona vile waliomba tu maombi simple kama haya. Our father died in the desert. He was not among the Korahs for us who banded together against the Lord, but he died on his own sin and left no sons. Hao wamekuja kufanya maombi ya mambo makubwa sana. Why should our father's name disappear from his clan because he had no sons? Give us property among our father's relatives. So Moses brought their case before the Lord. Unajua ni sheria ilikuwa ya kwamba mzee akiwa hana vijana, mali yake ichukuliwe na ndugu zake. Ilikuwa sheria na imeandikwa kama vile kuna katiba hapa. Lakini angalia, kuna watu waliinuka wakaenda kwa maombi tu. Wakasema baba yetu hakuwa mwenye dhambi, hakuwa kwa kikosi ya kina Dathani na Kora, alikuwa tu mtu wako katika hebu rudi hapo nyuma, inasema alikufa aje? Maana tulisema ya kwamba lazima kuwe kuna mtu wa kusimama kwenye penyo. Enda verse 4.
Why should our father name disappear from his because he had no son? Enda verse 3. That one vile alikuwa. Father died in desert. He was not among the Korah together against the Lord, but he died for his own. Yes, si ati ni dhambi za kama zile zilikuwa za watu. Unajua hapa kuna kikosi ya kina Dathan na Kora, wale walikufa watu 250, walikuwa wanainukia Mungu, wanainukia Musa. Sasa alisema yeye ni dhambi za kivyake. So kwanza wamekiri sababu ya shida ya kwao ni dhambi ya baba ye, lakini wanasema ya kwamba maana yeye ni yeye. Maana nilikwambia hapa Ezekieli 14 nasema Mungu hatalipisha mtoto dhambi ya baba. Amen. Nawe lazima ukuje mbele za Mungu umwambie ni kweli baba yangu alifanya uovu kama hawa. Lazima usimame kwa hiyo nafasi useme ni kweli, si kuwekelewa. Wanamwambia Musa, our father we know, yeye alikufa katika jangwa na dhambi. So kuna shida mingi tunahitaji. These people hawana property, hawana kitu, lakini wanajua tukiingia, tukisimama kwenye mwanya, we can have our own property. We can have our own inheritance. Na sheria imeandikwa na ni Mungu alipeana. So ukisimama kwenye pengo, you can even change the mind of God. Hallelujah. Unaweza badilisha hata mawazo ya Mungu. Hata kama ni Mungu alisema mtateseka milele, ukikuja usimame kwa ukweli, our God is a father. Ako na moyo wa kubadilika. Hallelujah. In fact, Mungu wetu hakai kama mababa zetu wa dunia ambao walikuwa wagumu. Mtu anaweza watesa na habadiliki. God is a father, ni baba wa ukweli, ako na moyo wa kunyenyekea na kugairi, hata kama ameamua kumaliza, he can change. Bwana asifiwe. Si tuone kama anaweza badilika hapa. Na hii hata si wakati tunasema ni wakati wa neema. Neema haikuwa imekuja. These are the days of law. Sheria ikisema imesema. Na kama sheria ilibadilishwa na tuko wakati wa neema, si Mungu atuhurumie katika jina la Yesu. Inua Mungu anasema Bwana Yesu, mimi nihurumie kwa sababu yale mambo tunapitia na familia yetu, tunahitaji huruma zako. Bwana Yesu, tusaidie, ndio tumekuja kwako. Sema amen. Lakini kuna vile watu wakipitia mambo kadhaa wanaiachilia, wanasema wacha tumalizike, wacha tuone kama Mungu aliwasikia. Yeah, verse 5. Where verse 5? Where verse 5? Then we pray. So Moses brought their case before the Lord. Musa aliwaambia, mimi naona mambo ni magumu, wacha niende mlimani niambie Bwana vile mnasema, tuone kama Mungu alijibu. Na huyu kama Mungu alijibu wakati huu, hata siku zetu atatujibu kwa jina la Yesu. Kutakuwa na mabadiliko. Haleluya. Bwana asifiwe. Si tunakaa kama watu hana Mungu hiyo kitu kinaonekana, ila kama ni laana, hata kama ni uchawi, hata kama ni vifungo, God is going to answer us. Verse 6. And the Lord said to him, huyu ni Mungu sasa anasema, what the Zelophehad's daughters are saying is right. You must certainly give them property as an inheritance among their father's relative, and return their father's inheritance over them. Wacha tuone hata kama walibadilisha sheria. Wenda verse 8. So the Israelite, if a man dies and leaves no son, turn his inheritance over his daughter. Wapendwa, hii maombi tunaomba wakati mwingine, tunaomba wakati mwingine blindly, but ukiomba ukiwa umeshikana na neno, maombi yako itakuwa na impact. Kile Mungu anataka ni mtu ambaye akikuja kwake, anakuja akimwambia, sijakuja kwako kujaribu, nimekuja maana I'm totally persuaded una uwezo wa kubadilisha hii hali yangu. Sema amen. Praise the name of the living God. Oh, semeni amina. Mungu alisema namna gani? Hii katiba ya Mungu imebadilishwa. So tunaweza badilisha hata katiba ya Kenya na maombi. Hallelujah. Tunaweza badilisha hata serikali mipango ile inapanga isiyo mizuri. That we need to pray for government. Niambie watu hatuombei serikali kwa sababu tunapenda mfalme ama tunamchukia. Tunamuombea maana Mungu amesema na kwanza muombee serikali ili mapenzi ya Mungu itendeke, sio mapenzi ya mfalme. Sema amen. Sio mapenzi ya governor, sio mapenzi ya MCA, maana ni mwanadamu. Lakini kwa maana wamewekwa hapo na Mungu, tunaweza uliza mapenzi ya Mungu concerning our MCA. Hallelujah. Concerning our county government.
Bwana asifiwe sana. Tunaweza uliza tumwambie Mungu na tumwambie hii ndio mapenzi yetu katika serikali. Hii ndio mapenzi yetu yako unataka katika familia. Hawa walileta hoja ya family. Na Biblia inasema Mungu aliambia Musa, and Moses was a prophet. Na yeye mwenyewe hata hakuwa na uwezo. So tukuja hapa kila mtu asimame dakika zake kama 5. Umwambie Mungu kuna mambo kwetu nakaa kama sheria. Na kama yako ilibadilika, change it in the name of Jesus. Hallelujah. Hivyo kuna vile watu wanaweza kaonekana hiyo ni family ya walevi, hiyo ni family ya wakaidi, hiyo ni family ya maskini, hiyo ni family ya watu hawaoi, hiyo ni family ya watu kupigana, hiyo ni family inakaa kama magajo, hiyo ni sheria. But we can petition heaven and heaven can change. Sema amen. Praise the name of the living God. So the Israel, if a man dies, huyu ni Mungu amebadilisha. Na hata wa leo iko hivyo. Ilibadilishwa tu na wadada watano ambao walizaliwa bila brother, na wakasema ya kwamba jina ya baba yetu haitakuwa bure, jina ya baba yetu itakuwa kubwa. Sema amen. Maana ilikuwa mali yake ibebwe na brother zake, ilikuwa wao wakae hawana chochote, wawe maskini. We pray. Wao walijua hatutakuwa maskini. Tunaombea hata wasichana wetu, Mungu atawabariki. Pray for our daughters. Hata kule ataolewa, aolewe boma iko na baraka. Uga amen. Sema amen. Si unasema acha tu aende juu ametoka, hatunajua sasa msichana ni mtu. Hapana. Unasema even our daughters, we pray for their future. Hata kule wataolewa kutakuwa na urithi. Sema amen. Praise the name of the living God. Maana ukizeeka unavaga kuwa unatuzwa na hawa watoto wako. Sema amen. Hawa watoto wako ticha Jorego wanavaa kubaia gari. Na ukujengea estate. Unasema hiyo ni estate ya mzee, akata kapo kuzeeka akifika miaka 70, 80 years, akaage hapo alipishake. Lakini tusipowaombea watalegalega tu kama refuse it in the name of Jesus. Kama kuna watu walikuwa wanatuombea wengine tungekuwa bali. Maana mtu kama mimi vile niko mhubiri, si ati nimeokota kwa barabara. Nilizaliwa nikiwa nimeitwa na Bwana. But nobody was there kunizalisha mambo haya. So I wasted many years nikifanya mambo irrelevant. But kama kuna mtu alisimama akaniombea, akaomba, nilikuambia the only thing unaweza kuwa na sure bet umanifest for your future, it is not money, it is prayer. Karajo unaweza ombea kanino mseme ya kwamba huyu ni kiongozi, huyu atakuwa mtumishi mkubwa, huyu atakuwa milionea, ataoa vizuri. Hiyo akifika hiyo miaka atakuta hiyo maombi imemngojea kama serikali. Sema amen. So unaweza tupa maombi miaka 20, miaka 30, lakini sisi wengi wetu nobody was there to invest prayers for us. Nobody prayed for us. Wengi ni kulaaniwa kwa bua toka hapa bure. Wewe hata wengine tuliitwa majina mabaya. Wengine tulianza kulaaniwa tukiwa wadogo. Wengine kama pastor unamuona hapa zile vituko amefanyiwa akiwa mdogo, ni Jehova anihurumie. Bwana asifiwe sana. Sababu nobody was there to take care for our future. Hawa hawakubadilisha tu familia yao, wamebadilisha sheria ya taifa ya Israeli. Hata leo tunaongea na nyinyi hapa. Si mtu mmoja akuwe na nguvu ya kubadilisha sheria ya familia. Sema amen. Useme ni kweli mimi nilipata kukiendelea hivi, but after me this will not be the same again. Mimi niliambia Mungu ni mimi nilikosa masomo, but whoever atazaliwa nyuma yangu hakuna mtoto atadropia primary. Hakuna. Hiyo niliweka sheria na nikaweka tiki hapo. Na tukakubaliana na Bwana, nikaipeleka milimani. Hata kama ni wa sister yangu, either ako na kazi ama atasoma. Hallelujah. And I'm trusting God. Mwisho itajulikana boma ya wasomi. Amen. 10, 15 years to come itajulikana boma ya wasomi. So shida yetu ni ya kwamba tunaombea tu shida zetu tu. Mungu nipe kazi. Na kazi ni kile kinakusumbua usiwe na kazi. Hawa hawana property, hawana haki ya kurithi kitu. So hata ukimpea pesa atasaidika na nini? Walielewa shida yetu ni kwa sababu ya uovu wa baba yetu. Tutajipeleka wazima wazima mbele za Bwana. Na Mungu alibadilisha. Sema amen. Ukiangalia kitabu kingine kama kitabu cha Isaiah 43 inasema leteni kesi yenu tuone kama mtaangaliliwa haki. Isaiah 43 verse 26. Niweke King James. Inasema leteni kesi yenu. Sitaki kuongea sana. Nataka niwaambie mambo machache maana mmehubiriwa. But we pray with this one. Kuna sheria fulani lazima tubadilishe. Ukisoma kitabu yangu, na ni vizuri hizi vitabu na baia rafiki. Kama kuna rafiki unataka unamwambia hii kitabu ndio usome ya maombi.
Hiyo kitabu nimeiandika hata jinsi unaweza badilisha sheria. Inasema put me in remembrance, nikumbusheni, let us contend together. Kujeni tupigane pamoja. Kucontend ni kupigana. Eh? State your case, leteni kesi yenu. This is a judicial term that you may be acquainted, ili mfunguliwe. Eh? Lakini tunakaa tu tunaona tu, Mungu nipe kazi. Shida kwingine hata si kazi hauna. Hauna uwezo, hauna nguvu za kurithi. Hauna, haujapewa. Na kazi ya pastor ni kufundisha watu na kuwapea uwezo kwa mikono yao kurithi. Amen. Lakini kuna watu wanafikiria, unajua sasa mimi nimeona watu wengi wamenifuata kwa muda mrefu na nimeangalia maisha yao, nimeona utofauti mwingi sana. Maana Biblia inasema Second Chronicle chapter 20 verse 20, believe in your God you shall be established. Hiyo ni kusoma, wewe ni mwalimu bra bra. Believe in his prophet or his servant, you shall succeed. Tunakuja hapa kuwapea roho ya kufaulu. Amen. Hata kuna bani kilikuwa inaitwa faulu. Sijui kama ilikuwa inafaulu. Unafaulu. Kuna uwezo wa kufaulu. Eh? Na mimi naomba Mungu anipe uwezo huo, uwe nawapea watu katika jina la Yesu. Hebu weka Amplified inasema kujeni tujadiliane pamoja. Na this is God. So tafadhali, ni mambo madogo inanisumbua. Nimekuja kujua haja kile kitu ambacho nafaa kuleta kwa familia yetu ni kuleta roho ya urithi. Kitu kilizuia watu wasome ni make sure kumesomwa. Hicho kilifanya watu wafikiri hawezi fanya kazi, niwaonyeshe. Hicho kitu watu waliona hakiwezi fanyikana, kifanyike. Hey, hallelujah. Hizo mijengo hawakuona, mimi nitajenga waone nikijenga. Amen. Kuna vitu watu wanakuwa na imani wakati wakiona zikifanywa na watu wa karibu. Bwana asifiwe sana. Wale mlilelewa mahali hakuna gari, ni gumu sana kuwa na imani ya kununua gari. Lakini sasa wale watoto wamelelewa boma iko na gari, mambo ya gari haamini sana, najua it is possible. So anaweza amini Mungu kununua gari. Lakini kuna boma zinajua ukinunua gari lazima ukuwe devil worshiper. Shetani ashindwe. Wengine tumetoka boma kama hizo. Tikununua gari pastor na tuwekile wakoma. Kuna wengine tumetoka boma kujenga nyumba lazima ukuwe wa devil. Wacha ujenge kukufe mtu kwa family, umemtoa. Kuna watu wametoka family ambazo ni za kujenga. Unasikia shosho alikuwa na ghorofa 4 Kayole. Mabrother wote wako na nyumba. Kuna mtu alikuwa ananiambia ni waombe, wako na property at town yedio. Wako na property town ndani. Sasa naomba iuzwe. Sema amen. Uliza jirani yako, wenu property yenu iko ya baba yako iko wapi? Hii town mnafikiria town ni kama biguni. Kuna mtu wanaendaga kulipishaga nyumba yao hapo. Na hapo tu kanisani. So mtu kama huyo kukijengwa hawezi itana devil worshiper. Maana hizo vitu kuna mtu alikuja akafuja mipaka na akaonyesha it is possible. Sema hallelujah. Bwana asifiwe. Lakini wengine tumetoka mahali hata watu hawana matumaini ya mambo mazuri. Hata wakishiba usiku moja wanasikiaga ni kama dhambi. Ha? Kushiba tu ni dhambi. Wengi tumetoka boma zile watu walikuwa wanapika chapati usiku saa 4 ya usiku, majirani wasisikie. Lakini wengine wametoka family walikuwa wanapika chapati saa asubuhi. Eh? Bwana asifiwe. So watu kama hao watakuwa ukiwaambia watabarikiwa hapa itakuwa gumu. Sababu hata wao hawana roho ya ufanisi. Kuna watu wametoka shosho kule mama yake ametoka, kule mama yake ameolewa, aniko zote, relative zote, hakuna mtu akona nyumba ya mawe. Hakuna mtu ashainunua hata pikipiki. Aliyefanya makubwa ni kununua kisururu. Ya kisururu ni nini? Na inafugiwa na nyororo, iko na nyororo, iko na kuna ile pipe ya chuma. Hiyo kisururu haiguzwi, na ukiguza ni kama umerusha mawe police station. Hey, mlibeba kidadi alichukua kisururu ya baba. Sasa watu kama hao ndio hao nimekuja tuombe hapa leo. Nasema kujeni tujadiliane tuone kama mtahurumiwa, sababu si kuzuri. Bwana asifiwe. Kuna watu hata ile shamba wanaishi ni shamba ya babu yao, baba yake amepata hapo, na hata hiyo shamba haina title. Kwa hivyo hata hawajui title ni nini. Kuna watu hawajaiona title na macho. Unajua mimi nilikuwa nafikiriaga nikisikia logbook, nilikuwa nafikiria ni kitu kinakujwa hivi. Sasa niliona logbook wapi? Wacha kunichekelea.
Mimi nifikira logbook ni kitu kina, nikisikia title deed, nilikuwa nafikiria title ni kitu kinakaa kama ile map tulikuwa tunasoma shule, ilikuwa inawekwa kwa ukuta. Na zile title ni kijamuta kiria. Wako na title. Nilikuwa nasikia inaendewagwa. So nilikuwa nafikiria ati inaendewa lazima ibebaniwe. Virgin yako wewe uko na bahati mlionaga title mkiwa wadogo. Na mimi niko na uhakika hata ile shamba mama yangu analima, title yenyewe hajaiona. Ha? Hajaiona. Tena nikuja kucheza hapa. Ha? Kuja mchezo hapa. Lazima you content. Lazima upigane. Hallelujah. Tusikuja hapa kwa mambo tu madogo ya chakula. Biblia inasema the kingdom of God is not a matter of eating and drinking, but demonstration of power. Kufungua watu, kupea watu uwezo wa kurithi. Amen. Bwana asifiwe. Mimi naomba Mungu anipe titles, sio title, titles. Unaona hii ni ya hapa, hii ni ya hapa, hii ni ya hapa. Anipe log books, logs books, log book mingi za magari. Kuna ya lori, kuna ya basi, kuna hii, kuna ile. Hizo ndizo nakuja kupigana hapa. Hey, hallelujah. Bwana asifiwe. Na kabla upigana vike viwango hizo, utapigana sana sababu kwenu kuna mipaka hamjawaingia, haijajulikana, hawana kuamini, hawaelewi. Ha? Tulikuwa mahali tuliona mbuzi zinakaa kama ng'ombe. So nikamwambia yule tulikuwa, nikamwambia hizi mbuzi ni mzuri lakini siwezi thubutu peleka kwetu. Wataroga. Wataroga. Sababu hawaja hata kijiji yenyewe ni kama imelaliwa na laana. Sema ishindwe katika jina la Yesu. Kijiji ni kama imelaaniwa. Hakuna mtu ako na ng'ombe inaweza pelekwa show ama ikuje kuonwa. Ng'ombe zote ni tumetingai. So ukithubutu kuwa na ng'ombe ine za maziwa hapo, watarara hapo akiroga. Ndio watoto hawa Sarabathi walienda wakamwambia kwetu hakuna urithi. Na ukithubutu kutafuta urithi unakuwa attacked. Vita inatoka kila kona, kila area. Ndio tunakuja hapa leo. Praise the name of the living God. Pokeeni roho ya urithi katika jina la Yesu. Live the spirit of having properties in the name of Jesus. Sema amen. Hallelujah. Amen. Remind me of your merit with the thorough report. Nilirero report. Upe report mpaka ya ndugu zako wapi wako hivi. Kila mtu ni kuhurumiwa. Ili ukiomba hapa utawaripoti mbele za Bwana. Ni OB. Ni kwenda high court. Let us plead and argue our case. Tuge? Hii ni kesi. Vile tunaendaga high court, vile tunaendaga kotini, kwa sababu labda kuna shamba unanyang'anywa, sababu kuna kitu unanyang'anywa. Lakini vile uliona kesi na watu wanaogopa hapo, hivyo ndivyo tunavaa kuja kwa maombi. Unamwambia Bwana, my Lord, walifanya uovu kwetu na sisi tu hatuna urithi, na kuja kuomba kibali kwako Bwana, mimi na uzao wangu na wale tumezaliwa pamoja, have mercy upon us, O God. Na tumeona watu wamepeleka kesi mpaka high court, wamehukumiwa kunyongwa. Wanaandika inaitwa nini? Kuna kitu mtu andika, unarudisha kesi. Inaitwa nini ukihukumiwa unaandika? Kuna kitu barua mtu anaandika inaitwa appeal. Unaandika umehukumiwa, ni kweli uliambiwa ukufie jela. Lakini serikali, yani kama serikali inakaa Mungu. Ndio mimi nasema muombeage serikali sababu ni Mungu ameiweka. Hata kama wamekuhukumu, wamekuachia kanafasi kama haka kakuleta kesi. Nasema let us plead, argue your case together. State your position. Ongea hali yako. That you may be proved. Kuna mzee mmoja nimekuwa nikiombea sana Mkamba. Na Mungu, unajua mimi niliona ameletwa, kuna mtu huleta mambo ya kesi za jela kwa TV hizi ziko hapa za vernacular. Na huyo mzee alileta, kuna wawili nimeombea, mmoja alikuwa Mjaluo. And I prayed for him tukiwa na my wife. Tunamuombea, hatumjui. Bible inasema muwe na huruma na watu wengine wale wanateswa. Na muhurumie wale wamefungwa, ni kama mmefungwa na wao. Ndio Bible inasema ni kama mmefungwa na wao. Ukiangalia kesi, ndio Mungu, ndio serikali inaacha kanafasi, kwa sababu unaweza kuwa unateseka kwa makosa ambayo hata haukufanya anyway. Na hata kama ulifanya, serikali inaweza sema you can argue your case.
Sijui kama mnanishika. Hivyo hivyo mbele za Mungu tunafaa kuja hivyo. We argue our case before God. Sasa ule mzee bibi yake alikuwa anataka wagawane mali na angetaka tu tena aende akakule raha. Mzee naye hapa anakataa, anakataa, bla bla, anabishana. Baadaye walibishana mpaka baadaye kuna vitu walimpea kashamba akauza. Lakini baadaye mama huyu ili aweze kuchukua mali yote aliambia msichana mdogo ati aende aekele baba yake amemrape. Na wakaenda mpaka hospitali na statement ikaandikwa mzee amerape msichana, na msichana alikuwa mdogo. Na si hiyo inasema mambo ya raping ni kufungwa maisha. Na mzee akafungwa. Sasa tulimuona akileta kesi yake. Na ni kwanza mzee ni hata ni kama ameokoka. Ana kesi hapo. Sasa niliuliza Mungu, surely katika huruma zako, can't you have mercy over this mzee? Kesi yake ilipelekwa baadaye akabrabra. Baadaye msichana amekuwa mkubwa. Ile hukumu inamkura. Akasema nataka niende tu ni confess mbele ya baba yangu. Akasema ni uongo. Mimi niliambiwa na mama yangu niseme amenirape na nikapelekwa hospitali. But mimi naomba baba unisamehe, you are my father. Kasichana ka, unajua the body ya mtoto msichana na baba yake. Unajua kuna kushikana kwa msichana na baba huwezi tenganisha ukiwa mama. Tunaelewana? Inakuanga kiwango ya msichana na baba yake. Kakalia hapo pako, lakini naona ya kwamba hata kama amekamelia lazima mzee apeleke kesi koti. Msichana lile nyumbani kibaba alibaki jela. Sasa nimeona juzi mzee aliachiliwa, iko kwa public domain, mzee ameachiliwa. Ameachiliwa. Hivyo hivyo kesi za dunia zinatatuliwa wakati tunarudisha petition. We can petition our case. Tuende mbele za Mungu tumwambie niko Nairobi ninatesekea hapa Bwana. Hata nyumbani wanateseka the same. Na nimeokoka. I carry your DNA. Have mercy upon me and my family na watoto wa mama. Tuhurumie na watoto wa mama yangu. Remember my brothers of God. Remember my sisters. Remember my family. Tusaidie change our status. Sema amen. Hakunanga wa mgongo na wa tumbo. Kila mtu mbele za Bwana Mungu anaweza akatuhurumia. And I want to pray. Hata kama familia ni watu hawaokoki, ukue uzae wokovu kwa familia yenu. Pray for salvation for your family. Kama familia ni masikini, si wazae Mungu awabariki. Poverty is, umasikini ni ugonjwa. Poverty is a sickness. Naona hata watu wa msichana akiolewa, wazazi mara mingi huuliza na huyo kijana anafanya kazi kwa sababu gani? So umasikini ni ugonjwa. Mtu anaweza kosa hata kuoa kwa sababu amekataliwa sababu kwa ni umasikini.